Tena ujiulize hapa kulipoketi, hawapo maafisa habari ambao serikali imewapa vifaa na ofisi nzuri tu, lakini bado hawajitumi kutangaza shughuli za maendeleo? Kama wapo, ni tatizo, tubadilike. Je, hawapo miongoni mwetu ambao kukaa ofisini kusubiri tu saa za kazi ziishe, wakimbilie mitaani na watumie hivyo vifaa kwa masuala mengine kabisa ya kijamii? Haya, tujiulize, tubadilike. Je, hawapo maafisa habari ambao wamebweteka tu na hawajitumi kutafuta habari ndani ya wizara, mpaka mkuu wa wilaya aseme aisee, kuna mkutano kupanga chumba cha, amesema Mrisho Mpoto hapa, mpaka tumwe. Kama wapo, hali si nzuri. Baba wa Taifa aliposema kujikosoa ni kujisahihisha. Mimi nategemea mwaka kesho tutakuwa na mkutano mzuri sana wa mabadiliko makubwa huko tuliko. Mwaka jana, kutokana na changamoto hizi, nitumie sasa fursa hii kuagiza yafuatayo. Kwanza, maafisa habari wote wote nchini, baada ya mkutano huu mtekeleze majukumu yenu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za serikali, lakini pia mkizingatia yale malengo ya kitaifa mliojiwekea katika kikao kilichopita. Pili, nasisitiza kama alivyosisitiza Waziri wa TAMISEMI mwaka jana, taasisi na ofisi za serikali katika tawala za mikoa kuweka kipaumbele katika kuwapatia vifaa maafisa habari. Pamoja na ubunifu, afisa habari ambaye hana vifaa muhimu katika zama hizi za teknolojia ni wazi atapitwa na mambo mengi sana, na taasisi yake itaonekana tu kwa kweli iko nyuma. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa serikali inaiheshimu na itaendelea kuienzi kada hii muhimu kwa taifa. Kaimu mkuu wa mkoa ameelezea kwa kina nafasi adimu mlionayo. Kwa niaba ya serikali, tutakuwa tayari kuyapokea maazimio yenu yote yatakayotokana na siku zenu mtakazokuwa hapa tano.
Tumeona kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ndo msingi wa kuwa na mikutano kama hii.
Mfano moja ya changamoto ambazo ungefikiri zimeweza.
Mojawapo tumeisema ndani tangu asubuhi, wengi hawako proactive. Unapozungumzia proactive ni kwamba tunataka habari zifike kwa mwananchi kabla mwananchi hajahoji. Sasa asionekane msemaji mkuu ndo anatoa habari mara kwa mara, wasemaji wengine wa zile sekta mahususi wamelala. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo mkutano huu utatusaidia ni kuwaamsha, na kama mlivyosikia tuliweka malengo tukawa tunayafanyia kama tathmini, na tukitoka kwenye mkutano huu sasa tutaanza kuwapima maafisa habari kutokana na utendaji wao. Tuna malengo 7, mojawapo lipo kujibu kero za wananchi, kujibu hoja za waandishi wa habari, kutoa press release kwa maana ya taarifa kwa umma pale ambapo kuna mambo ya serikali ya kueleza wananchi, na vile vile kwa karne ya sasa tunataka afisa habari awe pia kwenye mitandao.
Dokta,
Sio afisa habari umelala tu unasubiria kutoa press release.
lile la elimu vipi?
Wajibu kero pia kwenye Twitter, Facebook, Instagram na kutuonyesha kwamba nini kinatokea serikalini.
Alichotoa maelekezo kama waziri, sisi kama watendaji, kilichobakia ni utekelezaji tu. Akishatoa yale maagizo ni amri. Kwa sisi kama jeshi lake kwenye sekta ya habari serikalini, kinachotupasa au wajibu wetu sasa ni kutekeleza au kwenda katika mstari ule ambao Mheshimiwa Waziri ametuagiza, na tunaahidi kwamba na matumaini tulionayo ni kwamba mara baada ya kumalizika kwa kikao kazi hiki tutarajie matokeo makubwa sana ya utendaji kazi kutoka kwa sekta au kada ya maafisa habari serikalini.
Kwanza ninaamini kabisa kwamba kikao hiki kitakuwa ni kikao muhimu na kikao ambacho kitaleta mapinduzi ya namna ambavyo wananchi watapata habari au kujua serikali yao inafanya nini. Kimsingi serikali imekuwa ikifanya mambo makubwa sana, lakini kumekuwa na gap kati ya kile ambacho kinafanywa na serikali na wananchi ambao wanaiamini serikali yao, kwa maana ya kujua kile ambacho serikali yao inakifanya. Kwa hiyo kikao hiki ni katika kukumbushana na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuwasiliana na umma katika mambo mengi ambayo yanafanywa na serikali ili kujenga imani na tumaini kwenye serikali yao, lakini pia kupata maoni na mawazo ya wananchi ili kuweza kuboresha utendaji kazi katika serikali yetu.